Tajiri ulimwenguni Elon Musk, tajiri nambari 1 duniani, akiwa na ujio ama pia ujumbe ambao naweza nikasema kwamba huu ni ujumbe ambao umemlenga Donald Trump ambaye hivi sasa amekuwa akitamba na akiendelea kumdhoofisha kiuchumi Elon Musk. Ameweza kuja na wazo la kutengeneza maroboti, tena akiita jeshi la maroboti ambalo nafikiri litakuwa na uwezo wa kupigana vita, lakini pia litakuwa na uwezo na akili ya kufanya pia kazi ambazo yeye Elon Musk katika viwanda vyake, basi kutakuwa hakuna haja ya kuweza kuwatumia watu, bali maroboti hao ambao anaamini kabisa kwamba hivi sasa wapo katika ile qualifying test ambayo ni kama QT ya Elon Musk, na huku akiweza kushirikiana na mwanasayansi ambaye ameshatumika na viongozi mahiri katika nchi ya Marekani ambaye ni Raymond Kurzweil, ambaye ni moja ya mwanasayansi mkubwa ambaye tayari ameshafanya kazi na marais tofauti tofauti katika nchi ya Marekani, lakini pia huyo alishawahi kuchukua tuzo ambaye ni Raymond Kurzweil, mmoja ya mwanasayansi bora kabisa ambaye inatumika na tajiri Elon Musk, huku akiweza kuja na jeshi la maroboti na jeshi hilo litakuwa na uwezo wa kupigana vita. Kwa hiyo kama Marekani anajitamba na baadhi ya silaha zake nzito, basi pia naye mwenyewe pia Elon Musk pia anatengeneza moja ya biashara ambayo anaamini kwamba kama kutakuwa na uwezekano wa baadhi ya nchi kukodi maroboti wao katika uwanja ama tunasema uwanda wa vita, basi yeye yumo kazini na anajitahidi kutengeneza na kuzalisha maroboti wengi sana ambao nafikiri yeye kama yeye ataweza kuzindua na atawafanyia qualifying test ya kuingia katika vita ya maroboti kwa maroboti, ili mradi kuweza kupima baadhi ya vitu ambavyo yeye kama yeye anataka kuvithibitisha. Lakini Elon Musk lengo lake ni kufanya biashara, na lengo la kutengeneza maroboti hao ni kama kutakuwa na nchi ambazo zitakuwa na uwezo wa kulipa gharama ya kukodi maroboti hao wa Elon Musk kuweza kupigana vita ama kuweza kuingia katika vita na nchi fulani, basi yeye yuko tayari. Na naweza nikasema kwamba hiyo inaweza ikawa ni kama no retreat no surrender. Hiyo inaweza kawa ni kama bifu ama pia kisasi ambacho anataka kukilipa kwa Donald Trump ambaye ameweza kusababisha uchumi wake kuporomoka kwa sababu ya figisu figisu alizoweza kumtengenezea. Kwa sababu ni swala ambalo ukifikiria kwa mbali, endapo Elon Musk akalifanikisha jambo lake, maanake atakuwa na uwezo wa kuwakodisha pia maroboti baadhi ya zile nchi ambazo zina ugomvi ama pia zina vita na nchi ya Marekani. Kwa hiyo kama maroboti hao watakuwa na access kubwa ya kuizoofisha nchi ya Marekani kwa kupitia baadhi ya silaha ambazo huenda zikawa pia zinadunda katika moja ya miili ya maroboti hao, basi naweza nikasema kabisa kwamba itakuwa ni moja ya akili ambayo Elon Musk anaitumia kushirikiana na baadhi ya waasi wanaomchukia Donald Trump. Kwa ni moja ya kati ya taarifa ambazo tunazisubiri tu kwa Elon Musk kuweza kulithibitisha aliloweza kulifuatilia na ambalo tayari yuko nalo katika main point ya kuweza kuqualify na kuthibitisha kwamba maroboti hao wanaweza ukawa wako available kuweza kununulika na nchi nyinginezo. Cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye uwanda ama uwanja wa comment. Ni Hatuboi Media.